Anakuja, Mungu wangu anakuja. Hamujamuona bado, anakuja. Wacha nitambaa tambae leo, lakini najua Mungu wangu anakuja, kwa maana hajaniachilia nikapitie haya kwa makusudi ya kuangamia. Ameyaachilia nikayapitie haya ili watu wakauone utukufu wa Bwana, ili watu wakazione nguvu za Bwana. Nataka kuongea na waliookoka mchana wa leo. Kaa katika wokovu ukijua ya kwamba saa zote kuna msaada utokao kwa Bwana ambao unakuja. Maumivu yajapokuwa ni mengi, lakini Mungu amekusudia mambo mema. Mambo yote hutendeka kwa ajili ya wema kwa wale watu ambao wanampenda Bwana. Kama uko hapa unampenda Bwana, hakuna vita unavipitia bure bure. Kama uko hapa unampenda Bwana, hakuna kupigwa unapigwa bure bure. Mambo yote yanatendeka kwa ajili ya wema. Kwani itajulikanaje wewe ni bingwa ikiwa hautapitia mambo mazito yanayowashinda watu wengine na wewe ukayamaliza vizuri? Itachukuliwa vipi kwamba wewe unamjua Mungu kama hautavumilia mpaka ukauone mkono wa Bwana? Naongea na watu katika nyumba hii, vumilia katika yale unapitia. Ikiwa ni extra favor, epuka iitishe kwa Bwana. Ikiwa ni extra favor, iitishe kwa Bwana akujalie neema, akakujalie neema ya kupita ukastahimili majaribu yako, kwa maana baada ya hayo majaribu, kwa watu wazungu wakasema there is light at the end of the tunnel. Na mimi nasema kuna nuru inakwenda kuonekana mwisho wa njia yako. Mambo hayatabaki hivyo unavyoyaona. Menyana na hizo vita na usinungunike ukasema umeachiwa peke yako, ukasema umeonewa peke yako, ukaanza kuhesabu sadaka ulizotoa na fungu la kumi ulilolitoa, na ukasema mbona Mungu hakunipigania kwa sababu ya fungu nililolitoa na sadaka niliyoitoa. Uache hiyo roho ya manunguniko, na business yako iwe ni kwamba kutoka kwa kinywa chako kutoke sifa za kumtukuza Bwana wa mabwana, ya kwamba utamuinua Bwana katika majaribu yako. Utaongea kama Ayubu na kusema, ijapokuwa mwili umepigwa na mali yote imeshakwenda na watoto wote wameshakwenda, but I know my Redeemer is alive. Najua mteteaji wangu yuko hai. Tembea ukijua mteteaji wako yuko hai. Wacha usukumwe tu, lakini ndani yako ujue ya kwamba mteteaji wako yuko hai. Na Ayubu anasema hata bila mwili bado nitamuona mteteaji wangu. Sema mambo makubwa. Inua mikono yako juu, sema mambo makubwa.
Tawala maisha yangu, tawala. O Yesu, tawala maisha yangu, tawala Baba.
Sema mambo makubwa. Sema tena mambo makubwa.
Yesu. O Yesu, tawala maisha yangu, tawala. Naomba Baba wa milele, tawala. Hey.
Habari yako?
Nzuri.
Ilikuwa nini shida yako?
Shida yangu nikilala usiku kuna mtu huwa anakuja kulala na mimi na lazima ananinyonga. Naona watu waliokufa tena wanakuja wakiwa uchi. Alafu nikiamka asubuhi huwa naumwa, alafu huwa nasikia nina hasira, huwa sipendi kuongea, huwa nakaa tu nimenyamaza. Ndio leo nimeamua kuja hapa, nasema wacha niende kwa kanisa ya Pastor Wafula. Maana nikienda sehemu zingine nikiombewa ndio usiku huwa anakuja na ninyonga na nguvu, hata ndio siwezi kuamka kesho yake.
We shetani, uko maeneo mabaya. Wewe na mipango yako, anza kuhangaika, anza kuhangaika, anza kuhangaika, anza kuhangaika. Maroho ya watu waliokufa, mashetani, toka ndani yake, toka, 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 toka. Get out of her life. Get out. Loose. Go. Never come back. She's free in Jesus name. Uende na ulale na amani leo. Usisumbuke tena. Sema Yesu, mwana wa Mungu, sitaki kusumbuka tena.
Sitaki kusumbuka tena.
Leo imekwisha.
Leo imekwisha.
Niponye, unikomboe.
Niponye. Niko.
Anaweza, muona Yesu anaweza.
Nimemuona Yesu anaweza, anaweza.
Uwe huru in Jesus mighty name.
Bwana wangu, oh Bwana wa mabwana Yesu anaweza.
Ninajua kabisa umebarikiwa na ujumbe.
Bwana wa mabwana Yesu anaweza.
Mungu amesema na wewe.
Nimemuona.
Umefika wakati ambapo nitakuuliza, utaendelea kuwa mwenye dhambi mpaka lini? Utaendelea kumkataa Mungu mpaka lini? Umehubiriwa vya kutosha. Masaa yaliyobaki ni wewe umpe Yesu maisha yako. Na njia ni rahisi mwenzangu. Omba tu maombi haya, uyafanye yawe yako. Sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, ninakupa maisha yangu, unisamehe dhambi zangu, ondoa jina langu kwa kitabu cha mauti na uliandike kwa kitabu cha uzima wa milele.
I like that.
Nimeokoka leo kwa jina la Yesu. Amen.
Hiyo ni pikipiki ama?